Huu ni mkutano ulioandaliwa kwa hisani ya shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu elimu na utamaduni UNESCO. Mwaka 2015, mkutano sawia na huu ulifanyika. Ajenda kuu kujadili tamaduni na turathi zinazopatikana chini ya maji. Mataifa yanayoshiriki hapa ni Somalia, Tanzania, Rwanda, Uganda, Eritrea, Mauritius, South Sudan pamoja na wenyeji Kenya. Wataalamu wa utafiti pia wameshirikishwa na kutoa mwito wa kuzitafuta na kuhifadhi turathi zinazokabiliwa na tishio la kunyakuliwa na maharamia. Kulingana na utafiti wa kiikolojia, historia ya nchi nyingi inapatikana chini ya maji. Kauli hii inatia hamasa mataifa ya Afrika kuzitafuta na kuzihifadhi turathi kwa ajili ya kujenga zaidi historia na kuendeleza utalii.
Na tuna rasilimali ambazo hazijaguzwa mpaka sasa, na tuna hakika ya kwamba hizo rasilimali tutazitafuta, tutaifuata ili kwa manufaa ya nchi zetu.
Mataifa ambayo hayajaingia mkataba na UNESCO ili kulinda ukwasi wa tamaduni za ndani ya maji yanapata msukumo kufanya hivyo. Wataalamu wanasema kiwango cha ufahamu kuhusu turathi haswa kwa watu waishio chini ya jangwa la Sahara ni cha chini mno. Kenya na Tanzania ni miongoni mwa mataifa yaliyokawia kuingia mkataba huo, lakini inashirikiana na UNESCO katika azma hiyo.
Na ili tuweze kupata manufaa na jambo hili ambalo ni la kimataifa, basi ni lazima tusaini mkataba tuweze kupata utaalamu mbalimbali kutoka nchi ambazo tayari zimekwisha anza. Kwa hiyo tumekubaliana kwenye kikao hiki kwamba tunakwenda sasa kuanza mchakato.
Kwa sasa utafiti wa kiekolojia unaendelea ili kufahamu tamaduni na turathi za chini ya maji katika mwambao wa Kenya. Takriban kilomita 3,000 ndani ya Bahari Hindi kuanzia nchi ya Somalia hadi Mozambique yasemekana kuwa na rasilimali za turathi ambazo hazijaguswa. Asilimia 37 ya utalii kote ulimwenguni unatokana na uhifadhi wa tamaduni za kihistoria, na sasa UNESCO inasema kupitia mikataba hii manufaa zaidi yatatokana na turathi hizi za ndani ya maji. Historia ya Afrika na haswa Afrika Mashariki inasemekana kufichika ndani ya bahari. Mawaziri na wataalamu wa masuala ya ndani ya maji wanatizamia kutafuta na kuzihifadhi turathi hizi. Shirika la Umoja wa Mataifa la UNESCO linashirikisha mataifa kama vile China na Italia kuweza kusaidia mataifa kama Kenya na Afrika kuweza kutimiza azma hii. Salma Mohamed, VOA Mombasa.